Elimu ni muhimu jamani, wavulana vijana pia.
Hatari mlo nasema mwana kufika chuoni, etienda kusoma masomo uzunguni. Mwana afe kusoma atakuwa majinuni. Awe nyumbani na mama ajifunze tamaduni, awe nyumbani na mama jamani ajifunze tamaduni.
Hamna lolote. Kipenzi wanakuta mlioko darasani ambacho mkipata mlipotoka nyumbani ambayo ni baraka ya kutiwa utumwani. Kwangu asio shika masomo sio samani, kwangu asio dada shika masomo sio samani.
Wasemaje mjukuu wangu? Nani alokuambia elimu itakimu tena akakusifia ili ipate hamu? Mie sijavamia na wala sijahitimu, lakini nalifanyia ya kwangu ya kujikimu, lakini nalifanyia mjukuu wangu ya kwangu ya kujikimu. Au sivyo wajukuu zangu? Ndio.
He, kisha waweza kushinda kapotoa watoto. Sipeleke mkate, ndugu yangu nishikia. Na kuingie haya ninayokwambia. Sio kazi tu pekee, elimu patia. Na heshima kishe tapanda jumuiya. Na heshima kishe mwenzangu tapanda jumuiya. Au sio wajukuu zangu?
Ndio. Bibi yangu mwelani, haya inakwambia unajitia uziwi na macho kujifumbia. Elimu si ustawi wa maisha nisikia, tena somo la tawi wa maisha kushikilia, na somo la tawi bibi wa maisha kushikilia. Au wenzangu? Ndio.
Subiri kwanza mjukuu wangu ueleze. Mtaka mkuu sasa babu akasoma wapi na bibio kadhalika, nishika mkondo upi uzeeni akafika, ama ni elimu ipi wana wao wataishika? Hata ukimpa vipi elimu sitataka, hata ukimpa vipi mjukuu wangu elimu sitataka, au sivyo wajukuu zangu?
Ndio.
Ndio.
We mzee vipi? Usilete thamani, tugange anaokuja. Usilete ushindani, fadhili zote ni moja. Ya bibi ya usiani, usinisemeshe mja. Elimu ina thamani, neshika nguhoja. Elimu ina thamani we babu, neshika nguhoja. Au sivyo wenzangu? Ndio.
Tulia wewe, najua joendako utokako sahau, ndipo hapo machafuko inayoleta wadau. Tamaduni njema zako kiache tasema lau, dada ache mchepuko, elimu sio mdau.
Mjukuu wangu njoo ndio.
Dada ache mchepuko jamani, elimu sio mdau tena. Ajabu anasumbua eti ni wale wasomi, akili hazijakuwa kwa huo wa usomi. Jamii watambua, wengi wanapenda ngumi, masomo sio murua, acheni wenu uvumi, masomo sio murua jamani, acheni wenu uvumi. Lahi rabbil alamina. Zenu hoja mmefahamu, mwenzenu nimesikia. Elimu jambo azimu, muhimu kushikilia, wana kusoma muhimu katika yetu dunia. Shuleni wende kwa hamu, waweze jisaidia. Shuleni wende kwa hamu jamani, waweze jisaidia. Je, nikija mtanipokea?
Ndio.
Tulikuwa zamani msaliti, subiri nikwambie, wanaharibika muhimu shuleni, kwa tabia shika zisizo tamaduni, jamii ya poromoka kisa elimu jamani, yangu wala nimeshika elimu ni waini, yangu wala nimeshika jamani, elimu ni waini, afya zangu.
Ndio.
Wapotea mjukuu wangu, wanachelewa akawaharibika, jinsi walivyolelea yachangia bila shaka, wapeweni utoshao tena chuo amefika, mshakolea na tena kashitika, mshakolea mjukuu wangu na tena kashitika, au sio wajukuu zangu?
Ndio.
Mjinga bwana kitu chengine chamtafuta mteteo wenzangu ninaambia siambia pekeo elimu kuwapatia wala tusabague nyumbani akabakia elimu ajipatie ya kujisaidia, elimu ajipatie jamani ya kujisaidia. Je, mkija mtampokea?
Ndio. Ye, mia sabu ni kati, wana mnajisumbua, wajinasa vitabuni, si kwamba naangua, nataka mwe makini, masomo yataangua, ni maradhi ya moyoni, ukitaka mapua, siingie darasani, ukitaka mapua ya dada, siingie darasani, au sababu yangu. Ndio.
Usipoteze kijana, hebu kuwa na hekima mlema. Kwa hiyo fani hima tuko tunayosoma, utafurahika sana na